Wa Vos Digital, kwa jina langu naitwa Hamisi Mwasenga, the hottest boy in town. Kama kawaida, hapa nipo katika maeneo ya soko kubwa karibu na soko la Nelson Mandela hapa mjini Sumbawanga, na nipo katika tawi la Simba ambapo mashabiki wa Simba hapa mkoani Rukwa hususan hapa Sumbawanga mjini wamefungua tawi ambalo limevunja rekodi tofauti na matawi mengine ya timu zingine za upande wa pili. Lakini sasa tutaweza kuzungumza na mwenyekiti pamoja na mashabiki wa Simba ambao wapo katika hili tawi, tuweze kuwasikiliza wanazungumza nini kuhusu hili tawi lao. Naam, hapa tupo na mwenyekiti wa tawi la Simba hapa Sumbawanga, anaitwa Gribert, lakini kiundani zaidi ataweza kutuelezea mambo mengi. Na hii ndio ofisi ya Simba kama mnavyoona. La kwanza tuitazame ofisi kuanzia sebleni, kwenye kumbi na kadhalika. Ataweza kutuelekeza yeye mwenyewe, lakini mengine zaidi na humu tunaingia ndo ofisi yenyewe ya Simba, na mwenyekiti tuambie, anza kutuambia hapa ni wapi?
Hapa ni ukumbi mdogo ambao viongozi ile kamati tendaji kwa itakuwa inakaa hapa kwa kupokea wanachama, kuwaelekeza ni namna gani tunaweza tukawa tunakiendesha hichi chama. Hii kumbe ndio ofisi, kwa sababu secretary itakuwa ipo hapa, ofisi ya mwenyekiti itakuwepo huku. Hii hapa ndio choo.
Okay. Yeah, tunaendelea mtazamaji wa Vos Digital, tunaendelea. Hapa ni ukumbi mdogo, kule ni ofisi, hapa ni toilet, lakini hapa pia
Hii hapa ni ofisi itakokuwepo ya kamati tendaji ya mwenyekiti.
okay.
Yeah.
Yeah. Nadhani unaona mambo makubwa ambayo mashabiki wa Simba katika tawi hili la hapa Sumbawanga mjini walichokifanya. Wamechukua nyumba yote. Hii ni rekodi ambayo haijawahi kutokea hapa mkoani Rukwa. Bado tunaendelea,
Na hapa tunakwenda kwenye ukumbi.
tunaendelea na tuambie pia hapa ni eneo la nini?
Hili litakuwa ni eneo la ukumbi, mikutano yote ya Simba au ya wanachama yote itakuwa inafanyika hapa. Kwa sababu tunakwenda kuvunja ukuta, tunakwenda kuwezeka paa hapa. Viti vitakuwepo hapo zaidi ya 500.
Kwa kutakuwa na paa, yani paa kabisa.
Lote tunamaliza.
Okay.
Maana mkutano mkuu wa tarehe 28 ndio utakuwa kuja kumaliza hii program namna gani tuifanye.
Okay. Tarehe 28 ya mwezi huu kutakuwa na nini?
Ya mwezi huu.
Hebu mwambie vizuri shabiki wa Simba.
Yani mwezi huu ni kwamba tunakuja kuwatambulisha ofisi na ukumbi wa kuonyeshea mipira au ya kufanyia mikutano ambao tumepata nyumba nzima, ina vyumba, ina sebule ambayo ina ukumbi mdogo, ina chumba na choo, alafu na ofisi chumba kingine.
Watakaohusika kuzindua hii ofisi ni nyinyi wenyewe au pia kutakuwa na viongozi kutoka juu kwa kuja kuzindua hapa? Hebu tuelezee.
Aha, yani kuja kuwafahamisha tarehe 28 ni kwamba mwezi wa 11 baada ya timu kuja Mbeya kucheza na Simba Sport Club na Mbeya City, ni kwamba uongozi wa kutoka makao makuu watakuja kuifungua hii ofisi baada ya kumaliza shughuli za mechi Mbeya. Tutawaalika na watakuja kutekeleza hilo kisheria zaidi.
Okay, lakini pia naona huku nafasi, maana hapa mmesema mtavunja ukuta na huku kuna nafasi. Okay. Tuelezee pia huku kuna nini na ni kwa ajili ya nini? Yeah.
Ndio unaona maandalizi
Njoo tusogee hapa kidogo. Yeah, naona mafundi wanaendelea hapa, wanasafisha safisha uwanja.
ni kwamba maandalizi ya kusafisha kwamba ukumbi sasa tuuboreshe, maana lazima tuanze chini ndipo tuanze kwenda juu. Kwa sababu tunamshukuru Mungu kwamba hii nyumba tumeipata bila masharti magumu ya mwenye nyumba, kwa sababu kwanza moja tumependa naye ni mwana Simba. Hicho tunamshukuru na Mungu aendelee kumbariki, kwa sababu ukumbi tumeupata kwa mafanikio ambao tulikuwa tuna matarajio, na matarajio yake tunaendeleza ukumbi mpaka tuhakikishe utakuwa kisasa zaidi. Yeah.
Ukumbi unaonekana ni mkubwa sana. Kwa hiyo huu ukumbi zaidi upo kwa ajili ya nini hasa?
Na huu ni kwa ajili ya miradi ya tawi. Maana miradi ya tawi ni kwamba tutakuwa na kuonyesha mipira hapa, mechi zote za Simba.
Yeah, okay, tuendelee.
Okay, alafu la pili tunakwenda kufanyia mikutano yetu hapa ya Simba Sport Club. Na tutawaalika hata wenye vyama vingine wakiipenda kuja kufanyia mikutano yao, kwa sababu vyote hivyo ni vyanzo vya mapato.
Okay.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo target yenu ni kwamba huu ukumbi kwa sababu ni mkubwa, mtakuwa mnaonyesha mechi hapa na mikutano mingine na kwa ajili ya shughuli zingine ambazo mnaweza mkajiingizia kipato kama tawi.
Naam, za kijamii.
Yeah.
Yeah. Ni shughuli zote za kijamii zote zitafanyikia hapa. Wale watakaopenda tutawakaribisha kwa sababu ukumbi utakuwa wa kisasa zaidi na tunakwenda kuuboresha kuliko kumbi zote zilizopo manispaa.
Yeah, mtazamaji wa Vos Digital Tanzania umeshajionea wewe mwenyewe mambo makubwa kabisa ambao hawa mashabiki wa Simba mkoani Rukwa hususan hapa Sumbawanga mjini wameweza kuyafanya, na ukumbi huu ni ukumbi ambao ni mkubwa sana. Kiujumla katika hili tawi tumeona kuna kumbi mbili, kuna ukumbi mdogo na kuna ukumbi mkubwa huu ambao utaweza kutumika katika masuala mbalimbali ikiwemo kuonyesha mechi na shughuli zingine ambazo zitaweza kuingizia uchumi hili tawi kwa ajili ya shughuli zingine za kuendelea kudumisha tawi la Simba hapa mkoani Rukwa. Vipi labda kwa tumeona kumekuwa na matawi mengi mengi yanakuwa yanaanzishwa yanapotea. Tuambie kuhusiana na hili tawi lenu, mmejipangaje kuhakikisha kwamba tawi linakuwa ni tawi la kudumu?
Kuto yani au kupotea kwa matawi ni uongozi utakapokuwa kuwa imara. Na kwa sasa kwa sababu tumejifunga kama mkanda mmoja, kama kamati, tumejiandaa vizuri kutoa dira na hata kiongozi mwingine anayeweza kuja kulisi kwenye kijiti ambacho tumekiongoza kwa muda, kwa kuonyesha uwezo wa viongozi uliopo kwamba miradi au tawi linatakiwa liwe namna gani. Tawi inatakiwa liwe la namna wa kuwaunganisha wanachama kwa pamoja. Tunaposema mfungamano, mfungamano ni Simba Sport Club, lakini inatakiwa msaidiane. Mnasaidiana kwa namna gani? Mwanachama akipata matatizo inatakiwa mumsaidie kwa muda mwafaka. Okay, Laiza amefiwa, Laiza ameugua, pesa inatakiwa imfikie ili imkizi kwa pale kumfariji kwa yale matatizo yatakokuwa nao. Pili, kuwekeza fedha au pili tena kukopeshana, kwa sababu chama chochote au matawi yote yaliyokuwa ya Simba Sport Club ya Tanzania na unaona yanapush kuisaidia Simba, kuisupport Simba popote wanapotaka kwenda, wanakwenda kwanza moja lazima wakopeshane. Ile faida ndio inaofanya washabiki watoke kwenda mkoa mwingine kuisupport Simba kwa bei nafuu, kwa sababu chama kama chama lazima kitoe asilimia. Leo jamani, tunakwenda kuisupport Simba Mbeya au Dar es Salaam, gari ni shilingi ngapi? Gari ni milioni 3. Milioni 3, milioni 1 inatoka kwenye chama, milioni 1 wanachama tuomba mchange. Hicho ndio kitakachofanya tawi lisije likafa, na hili tawi litakuwa kubwa kuliko matawi uliokuwa unayojua ya Tanzania.
Okay, mpaka muda huu hili tawi lina mashabiki wangapi au wanachama wangapi?
Okay. Wanachama wa tawi au wa chama mpaka sasa tuko 200. Ina maana kwenye viingilio tu vya haraka haraka ukiangalia shilingi 10,000, ina maana tuna milioni 2 cash ziko akaunti ya benki. Na akiba tayari tushaanza kuweka. Tumeanza mwezi jana, huu ni mwezi wa pili, inamaanisha kwamba kwa tathmini tutakuwa na milioni 1 kwa miezi miwili kwa akiba ya mwanachama kujiwekeza. Yani hiyo akiba haiguswi na jambo lolote, kwa sababu ni akiba ya kwake. Akitaka kutoka, amepata shida kutoka kuhama kutoka mkoa wa Rukwa kuhamia mkoa mwingine, anaruhusiwa kuandika barua na kupewa hisa zake au akiba zake na kuondoka, kwa sababu huwezi kujiwekeza akiba ya wewe kama wewe, ni lazima uwekeze akiba kwenye chama. Na ndio
Okay, mambo makubwa kweli kweli, mpenzi mtazamaji wa Vos Digital. Kwa macho yangu mimi naweza nikasema ni kwa mara ya kwanza kuona tawi kubwa kama hili mkoani Rukwa. Hii imekuwa tunahitaji kwa kitaalamu tawi kama hili, maana ni kama limevunja rekodi kwenye matawi mengine yote ambayo mimi nishawahi kuyashuhudia ya timu zingine za upande wa pili.
Na ndio maana hata jina tawi hili linaitwa Rukwa Simba Sport Club Sumbawanga mjini, Nguvu Moja Mo Company Limited ndio mdhamini wa matawi yote au wa Simba Sport Club. Kwa sababu pale nje imeandikwa hivyo.
Yeah.
Kwa sababu ni kwa nini waige kupitia hili tawi. Mwanzo tulikuwa tunajiita tawi jipya la Simba Sport Club Rukwa, lakini sasa tumekwenda kwa sababu tumekuwa na mizizi, tunajiita Rukwa Simba Sport Club. Hawa wanaoweza kuiga waige.
Okay, mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Misi Mwasenga, the hottest boy in town, au mzee wa hapa na pale. Tukutane site. Ila kikubwa tu usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye channel yetu ya Vos Digital.
Namba ya simu shehe wangu.
Yeah, naona mwenyekiti anataka kuongezea hapa kuhusiana na mawasiliano, labda kwa wale mashabiki au wale ambao wanahitaji kuwa wanachama. Hebu watajie namba.
Na kwa nini nimekumbusha tupate namba ya simu? Kwa sababu hili tawi ndio linakwenda kuwakilisha mkoa mzima, yani iwe Wampembe, iwe na Manyele, iwe Nkasi, iwe sijui mkoa mzima wa Rukwa, hata mikoa ya jirani, kwa sababu mambo yetu ni makubwa zaidi. Kumbe ili wapate mawasiliano namna gani wanaweza kujiunga kwenye chama, kumbe tuweke mawasiliano hewani ili tuwapate wanachama kirahisi, kwamba namba yangu ya simu ni 0755 179 589. Narudia 0755 179 589. Jina Gilbert Andrea Mwazembe.